Maji haitufikishi. Waziri tumemtafuta, waziri amesikia kwamba hali sasa ni mbaya zaidi. Mara ya mwisho aliposikia tatizo letu nadhani ilikuwa ndoo 500, ikaenda kafika 1000, 1500, 2000. Waziri akasema tangu nimezaliwa sijawahi kusikia ndoo inauzwa 2000. Uzalishaji wa maji, Mheshimiwa Waziri, mradi wa maji Makonde, kabla ya adha hii ambayo imefika kilele, ilikuwa inazalisha maji 10% ya uwezo. Leo iko chini 10%.
Sisi ni kama wanani toke pale nasema maji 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 maji.
Asante sana mzee wetu, asante sana. Studio.
Kweli maji sisi
Tunamshukuru sana mzee kwa kazi.
Ndugu zangu Wananewala, ukimwona mtu mzima analia ujue kuna jambo. Sasa leo ndo nimeijua Newala. Nimeijua Newala kwa sababu anayelala na mgonjwa ndio anaijua mihemo ya mgonjwa. Nimeona mihemo ya wananchi wa Newala na Watandaimba, hali yao ni mbaya sana.
maji maji.
Asante sana mzee wetu, asante sana.
Makonde inahitaji kusaidiwa na Newala yake, mimi nitawasaidia. Kwa hiyo wale mkoani, mimi nishawaambia RUWASA viongozi wake wakuu pamoja na mtu wa mamlaka pamoja na mtu wa ubora wa maji, na wao pia wakusanye virago vyao. Hii pesa ambayo tumeitoa kwa ajili ya kununua pampu 6 mpya, hawana kisingizio hao. Mmemnunuza nani ili nimbane hizo pampu zifike? Namuuliza afisa manunuzi ambaye yeye ndo anahusika kwa ajili ya kununua hizo pampu, namwambia mpigie mtu ambaye amempa tenda ya kuleta hizo pampu, anasema pia naye hajui, hana namba zake. Huyu bwana naye akatafute shughuli ya kufanya. Tumesema hatuwezi kuwa na mzaha na maisha ya watu. Maelekezo ambayo ninampa katibu mkuu wa Wizara ya Maji, haraka tupate mkandarasi tuanze kazi juu ya ujenzi wa mradi huu wa Makonde kwa kutumia chanzo cha Mitema, kwa sababu Mitema nimekwenda mwenyewe, nimejiridhisha maji yanatosha, lazima tuende tukauanze mradi.